Sio mbaya, ila ni usajili wa kuamka asubuhi kwenda Mabibo kwenda kutafuta matenga ya nyanya. Yani usajili wa Yanga ni usajili wa kuamka asubuhi na mapema kuwahi Mabibo kwenda kuwahi matenga ya nyanya, ndizi mzuzu pamoja na njegere ambazo hazijaharibika. Ndio usajili wao, naweza kusema kitu kama hicho. Kusema kweli, pale hakuna jambo jipya. Jitu lenye miraba yake pale tumeliona. Lakini niseme tu kwamba nyuma mwiko wana kazi ya kufanya, tena wana kazi kubwa mno. Kwa muda mfupi ambao wamefanya mazoezi yao hapo KMC kichakani, sisi tulikuwa zetu Misri, tofauti upo mkubwa sana.
Low battery. Please charge.
Yaani ukiangalia pre-season yetu na pre-season yao, the two difference kabisa, vitu vitu tofauti, ni maji na mafuta brother. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba hivi huyo Boyeli sisi tumemuona na tunataka akutane na Simba mweusi. Akutane na Simba mweusi mnyama hatari kabisa. Tutakutana naye pale, fundi wa boli. Yaani yule akishindwa kukufunga Johnson Sua na ngumi ipo. Maisha hiyo.
Kwa takwimu huku tunamweka Boyeli, huku tunamweka Soa, yupi ni bora zaidi?
Kwa kifupi labda nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba hata wao wenyewe nyuma mwiko. Yaani wao wenyewe nyuma mwiko kwamba huwa tukikaa nao pembeni watusifia kwa yule bwana Johnson Soa pale, mmepiga bonge la dili. Ile ni mali kaka. Angalia mtu anavyo receive mpira, angalia anavyotani, angalia anavyopiga. Hey!
Low battery.
Yaani tumezungumza vitu viwili tu kwa bwana Simba mweusi.
Please charge.
Yaani pale ukishindwa kufunga na Simba mweusi, basi jua na hiyo tunaita boxing mafia, boxing hipo. Yaani utakutana na mafia box za hatari sana unajua kuziona katika nchi hii. Nakwambia kweli. Wajipange tu, wao wajipange tu. Sisi pale tukisha kufunga kwa Simba mweusi na mafia boxing ipo. Na sasa hivi Soa akitua tu hapa chini, kwanza anafika mafia boxing kwanza pale anapasha tu kwanza ya mpira ameshaisha. Sasa anaanza kupasha kwanza misuli joto, afu nakutana uwanjani.
Kwamba Soa ni bora kuliko Boyeli.
Soa ni bora kaka. Soa.
Lakini unaposema hivyo Yanga unasema wamefanyia mazoezi yao hapa KMC, lakini wameenda kimataifa kufanya uzinduzi wao, uzinduzi wa ile nani timu nyingine. Una nini la kuongea? Na wameshinda 3-1.
Unapozungumza Yanga kwenda kimataifa, wajaenda kimataifa. Yanga walikuwa tu hapa jirani, wala kimataifa hawajaenda sehemu yote.
Low battery.
Yanga wamealikwa.
Please charge.
Na uwezo wa kukuta ule mwaliko waliuomba wao. Unavyojua Yanga wana uwezo wa kujiteka na wakasema wametekwa. Kwa hiyo sisi hata tushangae hata ile kombe unaweza kukuta Yanga ndio amelipeleka. Yaani wao wanaamini eti Yanga akiwa na kikombe basi ndio kwamba eti anakuwa amepata morali kwa sababu ameona kikombe. Nakwambia kweli kile kikombe kinazidiwa na thamani na kombe la ligi la mkuu wa kituo cha polisi wa Goba. Ndio ukweli uliopo. Yaani mashindano anayoandaa mkuu wa kituo cha polisi wa Goba na kombe liloandaliwa pale Rwanda. Brother, tuachane na unafiki. Ukienda kuangalia ile kombe liloandaliwa na mkuu wa kituo cha polisi wa Goba au ile bonanza, lina thamani kubwa kuliko ile kombe. Ile kombe brother, hamna kitu chochote pale. Hamna kitu chochote cha ajabu, hamna kitu chochote kipya. Hao wamealikwa, mbunge wamecheza, wameharibu mpira, mpira kwa hovyo. Dakika za kwanza tu tunasikia kuna mtu anaitwa Azizi Kindamba, Azizi Andabwile kajiweka.
Low battery.
Sisi tunaangalia kwa hesabu tu, aibu itawakuta wao safari hii.
Please charge.
Haya, Simba alishinda 3-1 kwenye mechi nani, alishinda 3-1?
Simba alishinda 2.
Mbili, alishinda mbili. Goli safi la Soa, pasi safi ya Jean Charles Ahoua.
Bachabe.
Je, Jean Charles Ahoua kwamba amejifunza kitu kwamba kuna nafasi za kutoa kwenye sehemu fulani anapokuwa anaposhambulia inabidi atoe ili forward aweze kutoa. Ukilinganisha na msimu uliopita, Jean Charles Ahoua ameonekana alikuwa atoi sana mipira ya mwisho kwa maforward wenzake.
Ile mechi ya kirafiki Simba aliocheza kule Suez Canal, ile mechi bao la kwanza lilifungwa na Bajaber, Mo Bajaber, Muhammad Bajaber fundi.
Starboy.
Na Simba Day yangu ni kwa ajili yake Bajaber jamani. We, Bajaber, tari sana yule mtu. Yule ndio mtu aliweza kufungulia akaunti ya magoli pale Suez Canal. Baada ya hapo alikuja akapata Jonathan Sowah Simba mweusi, naye akafanya yake kuzidisha ubora wake kama jinsi msimu ulivyoisha hapa Tanzania, kila mechi kapachika goli na msimu unaisha na goli 12.
Low battery. Please charge.
Ni mtu hatari sana huyo. Kwa hiyo unajua amekuja Simba pale naye ataongeza magoli. Tunapozungumzia Charles Ahoua, Kaka ni mchezaji mmoja mwenye talent ya kipekee yake. Huyu ni person, huyu ni mtu mwenye talent. Yaani mpira unamtii yeye, sio yeye ndio utii mpira, mpira unamtii Charles Ahoua. Kwa huyu dogo kuubonda na ubonda sana na mpira naujua. Ni vitu vidogo tu, sema sasa hivi pale kwake pale sasa. Pale ile namba 10 ile kwake kidogo ina mtihani. Kwa hiyo inampa dogo ushindani wa hali ya juu, inampa nguvu ya kufanya kazi, inampa fikra mpya. Nahisi atafanya makubwa sana kwa sababu kuna vyuma viko pale. Kuna vyuma kaka, kuna vyuma.
Low battery.
Hey, kuna vyuma.
Please charge.
Kwa kusema hivyo, tukija kwa takwimu msimu unavyoisha, msimu huu unavyoanza na unavyoisha, tunamweka Jean Charles Ahoua, tunamweka Doumbia. Unahisi hapa mizani itaangukia wapi?
Sisi wote hawa ukimchukua Charles Ahoua na Doumbia, sisi Charles Ahoua tumeshamuona, consistency yake tunaielewa, ni vitu vidogo tu, ila unapokuja kwa hao wengine sisi hatujapata favor nzuri ya kuwaona, so ni kwa uwezo kumpima mchezaji kwa mechi kadhaa hizi. Tutaka tuwaone wachezaji wetu, kuna Simba Day na hata kwenye mechi mbili za mwanzoni kwa, lakini najua kabisa ataweza kupata kikosi cha kwanza namba atakuwa Charles Ahoua ambaye ndio kabisa consistency yake ilionekana. Kwa hawa wengine nahisi watasubiri makosa madogo madogo ambayo yatakuwa akijitokeza kwa Charles Ahoua kwanza kuingia moja moja kwenye mfumo wa kocha na kuaminika.
Low battery. Please charge.
Nadhani utakuwa kitu kama hicho.
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji sahihi sana. Na unamwongeleaje Mpanzu?
Mpanzu huyu kaka tunaendeleza tulipoishia. Yaani unapozungumzia Mpanzu, Mpanzu hii mashine hii tunaita volcano. Mpanzu chain survey. Brother, Mortal Kombat. Kama ushawahi kuiangalia movie ya Mortal Kombat, unamkuta na Mpanzu upo katikati pale ya Mortal Kombat, unamkuta na kwenye The Headway. Yaani ukiangalia, kama ushawahi kuangalia movie ya The Headway na Mortal Kombat, ndio movie na ni Mpanzu upo katikati ya hizo movies. Kwa hiyo Mpanzu anachokuja pale ni kuendeleza vifaru tu vilivyopelea pelea pale na kujazajazia vitungutungu kadhaa tu. Anakuja kulainisha mechi. Mpanzu ana shida, kila mmoja anajua uwezo wa Mpanzu, sio wapinzani, sio nyuma mwiko, sio Azam San, kila mtu anajua ubora wa Mpanzu. Na kelele zilikuwa zimezuka nyingi hapo, watu wanamtaka Mpanzu, Mpanzu.
Low battery. Please charge.
Pale kuna mtu anasema anataka Elie, lakini tukajua kuna wakina Eliza, wakina Elie Mbasha. Kwa hiyo it's cool, lakini Mpanzu tunakuja kuendeleza hapa tulipoishia. Mpanzu upo kwenye kiwango bora kabisa, Mpanzu upo kwenye moto wake ule ule na atauwasha kweli, na huu mwaka ni wa Mpanzu. Yaani katika miaka ambayo sasa ukilinganisha watu wa Kongo kama hujui sio mtu wa nyota nyota, kwa sisi wataalamu wa nyota tukimwangalia Mpanzu, huu ndio mwaka wake mkubwa sana wa kufanya maajabu ukimlinganisha na Ladack Chasambi. Hizi nyota zao zinaendana sana katika msimu unaofuata.
Kwa kusema hivyo, Soa atasimama vizuri akicheza na Jean Charles Ahoua, Mpanzu, Alassane Kante, kuna Aljabili pale, kuna watu wengi pale. Je, Soa anaendana na watu gani kwa takwimu zako? Kuna Kibu Dennis pia usimsahau.
Soa kwa kikosi cha Simba, Soa anaanza na yoyote yule.
Low battery.
Yaani sisi kocha wetu wa Simba Fadlu anachokifanya safari hii, akifika tu kwenye vyumba vya kubadilishia jezi, yeye anaokota jezi anarusha juu.
Please charge.
Kwa hiyo atakayepata jezi ndio huyo huyo anaingia uwanjani na mtu atapigwa nyingi sana. Yaani tulipofikia saizi upango kikosini, wala ticha kwambia kesho utacheza wewe utacheza. Yeye Fadlu kwa jinsi tulivyomwekea vinu pale, yeye anakuja na jezi.
Power off.